Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim, bado tunaendelea zaidi na zaidi. Hakika leo imekuwa ni siku ya kuzungumza masuala ya sheria na kweli ndio siku yenyewe. Tumemalizana na ndugu zetu wanasheria ambao walifika hapa, mahakimu hawa ambao walifika hapa kuzungumzia kuelekea wiki ya sheria. Kwa hivi sasa tunazungumza dhana nzima ya miliki ubunifu na hatua za kinidhamu za kuchukua pale haki miliki inapovunjwa. Dhana nzima ya miliki ubunifu, kwamba una ubunifu wako, una jambo lako ambalo umelibuni, sasa kwa namna gani linaweza likasimamiwa kisheria pasipo mtu mwingine kulichukua bila kufuata utaratibu. Wageni wangu hapa ninao, naye Lupakisio Mwambinga, mkuu wa kitengo cha sheria kutoka COSOTA. Hali kadhalika naye TK Mwakilasa, yeye ni mwanasheria. Tutazungumza nao kuhusiana na hii dhana nzima ya miliki ubunifu. Lupakisio.
Naam.
TK, habari za asubuhi.
Salama.
Karibuni sana.
Asante.
Tunapozungumza dhana nzima ya miliki ubunifu ina maana gani? Bwana Lupakisio.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia dhana nzima ya miliki ubunifu, ni ule ubunifu uliotokana na akili ya mtu baada ya kuwa amekaa na kufikiria jambo ambalo jambo hilo tunaita ni jambo ambalo ni original, yani hajalinakili kutoka kwa mtu mwingine. Ni matokeo ya ubunifu wake katika kichwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo ile ndio tunaita dhana ya nzima ya tunazungumza maana ya miliki ubunifu.
Sawa sawa.
Yeah.
Wengi wa bunifu wetu wanafahamu sheria ambayo inaweza inawalinda, ikalinda wazo lao lisi nani na mtu mwingine. Tiki. Wengi wa wabunifu wanafahamu hivyo.
Kwa ukiangalia takwimu na namna ya kesi ambazo zikijitokeza, kwa ukiangalia kwa upana, sio wasanii wengi au wabunifu wengi ambao wanajua hicho kitu. Na ndio maana baadhi ya shirika kama COSOTA, shirika ambalo lina deal na haki miliki, imekuwa ikijaribu kuhamasisha kupitia matangazo, hata pia kwenye website zao, kwamba wasanii wote au wabunifu wote wanatakiwa wafike wajiandikishe ili kazi zao ziweze kujulikana na ziweze kuwa kulindwa zaidi kwa kupitia shirika lao.
Na utaratibu gani ambao unaniwezesha sasa mimi kuwa na umiliki wa kazi yangu? Lupasiko.
Asante ndugu mtangazaji. Katika dhana nzima ya hakimiliki, kwamba pale mtu tu unapokuwa wazo lako ambalo umelibuni umeliweka aidha katika maandishi au katika tunaita katika any form, inaweza ikawa labda ni computer program tayari umeshaibuni inafanya kazi. Basi pale pale unapokuwa kama au kama ni wimbo umeandika mashairi yako, basi pale pale ambapo unakuwa umeandika mashairi yako, sheria inaanza kukutambua kwamba kazi yako inalindwa. Na sio lazima ile kazi kwamba umeandika mashairi basi nikisajili COSOTA ndio kazi yangu itakuwa inalindwa. Sheria ya miliki bunifu inasema kwamba ulindwaji wa haki miliki ni automatic, sio registration, yani kwamba kusajili hakufanyi kuonyesha kwamba wewe ndio mmiliki halisi wa hiyo kazi. Kwa hiyo so long as pale tu ambapo unakuwa umefanya kile ule ubunifu wako uliokuwa kichwani umeuexpress, tunaita kuexpress, expression of idea, kwamba umeuweka katika ambapo sasa unaweza ukafanyiwa kazi, basi pale pale inakuwa inalindwa, aidha umesajili au hujasajili, kwa sababu copyright ni automatic protection.
Sasa umesema tu kwamba pale unapokuwa na wazo tayari kwamba unatambulika.
Yeah.
Sasa wazo hilo akiwa nalo mtu mwingine, akiwa na wazo hilo hilo, na ndio maana nikasema utaratibu uko wapi ili aweze kulindwa.
Asante ndugu mtangazaji, ndio maana nilikwambia kwamba general Sheria ya haki miliki, sheria yetu, lakini pia international, kwamba umiliki bunifu, yani ile copyright, inalindwa ni automatic pale tu ambapo utakuwa tayari umeiexpress, sio ikiwa kichwani. Wanasema idea hailindwi, yani mimi siwezi kujua wewe kichwani kwako unawaza nini, lakini kile kitu ukisha kiexpress kikiwa kinaonekana kinalindwa.
Ndiyo. Sawa.
Sasa umuhimu wa kusajili ndio unakuja hapo kwamba kunapotokea mgogoro inakuwa rahisi kuweza kuprove kwamba mimi bwana ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuweza kufanya kazi hii. Ingawaje pia kuna mazingira inaweza ikatokea mtu akaona wazo lako, akaona wewe bado hujasajili, akakopi akaenda kusajili.
Aka.
Sasa hiyo itategemea, kwa sababu tunapoendesha mashauri haya hata unapokuwa mahakamani, mahakama itataka ushahidi mwingine zaidi, kwa sababu kwa mfano mtu anaweza akasema labda nilikuwa natunga story fulani au nilikuwa nachora picha fulani, anaweza akawa na vitu ambavyo vilikuwa vinamsaidia huko nyuma katika kuandaa ile kazi ambayo imepelekea yeye kuwa anaumiliki nayo. Lakini pia kunaweza kukawa na mashahidi wengine. Kwa hiyo dhana nzima sheria general nilivyosema kwamba sio lazima usajili, lakini usajili ndio unakuja faida yake kunapotokea na migogoro.
Mgogoro. Kwa hivyo
Yule aliyesajili anakuwa na position nzuri zaidi ya kuweza kushinda ile nani madai yake.
anakuwa yuko ya. Sawa sawa. Na sheria inasemaje kwa mtu ambaye anachukua wazo la mtu mwingine na kulitumia?
Kwa mujibu wa sheria, unapochukua wazo la mtu mwingine na kulitumia na ikagundulika umechukua na kukaa na vigezo vyote kuonesha kwamba hilo wazo ni la mtu mwingine. Na inawezekana umechukua sio wazo zima, lakini hata kama ni kidogo, so long as umechukua kitu ambacho yeye alikiandika au alikisema au alikiimba au alitengeneza, kwa sheria kuna either fine, utapigwa faini au kuna kifungo. Kwa kifungo huwa ni miezi 6 au miaka 3, lakini haizidi miaka 3, na fine huwa ni mara nyingi ni milioni 2 mpaka milioni 5. Lakini pia mahakama kwa sheria mahakama wanaangalia pia ukubwa wa kile kitu ulichofanya, kwa sababu kuna sheria ambayo ina deal na madai na kuna ambayo ina deal na makosa ya jinai. Sasa kuna mtu ambaye anakuwa amechukua kazi ya msanii au mtunzi au fulani kwa dhumuni la kufanya biashara au kutengeneza mapato.
Ndiyo.
Kwa akifanya kitu kama hicho, yani nanili ukubwa wa adhabu atakaopewa ni tofauti na yule ambaye akujua au ikagundulika kwamba alihisi alikuwa anatumia tu kwa ajili ya kuelimisha jamii au nini. Tofauti zinakuwa tofauti hapo inapokuja kujadili kimakosa kwamba huyu amechukua hichi kwa sababu ya kitu fulani.
Bwana Lupakisio, kwa nini hakuna mwamko ule wa wabunifu kusajili kazi zao na kuzifanya zitambulike kama wenzetu mataifa mengine wanavyofanya?
Okay. Okay. Naomba kabla sija kujibu hilo swali lako, naomba kidogo niongezee katika lile swali ambalo ulimuuliza mwenzangu kuhusiana na adhabu, kwa sababu saizi pia COSOTA mwaka jana tulipeleka bungeni kuomba ile adhabu ziongezwe kwa mtu ambaye anakuwa amechukua kazi ya mtu bila kupata idhini yake, kwa sababu ni makosa mawili.
Idhini yake.
Ukifanya uvunjifu wa haki miliki unaweza ukashtakiwa kwa kosa la jinai, kwa sababu pia ni jinai, lakini pia yule mmiliki wa kazi anaweza akakushtaki kwa madai. Kwa hiyo inategemea na, kwa hiyo adhabu pia zimeongezwa na hata faini pia imeongezwa mpaka kufikia milioni 20.
Sawa sawa. Adhabu zimeongezwa.
Yeah. Kwa hiyo nikija kwenye swali la pili kuhusiana na kwamba kwa nini hakuna mwamko, nafikiri katika nchi yetu kwa ujumla watu wengi bado walikuwa pia uelewa wa sheria kwa ujumla ulikuwa bado ni mdogo.
Dhana hii nzima ya umiliki ubunifu.
Yeah, na hasa katika dhana nzima ya miliki ubunifu watu wengi walikuwa hawaelewi kuhusiana na dhana nzima.
Ndio maana hapa karibuni tumejikita sana pia sisi kama COSOTA katika kutoa elimu. Na sio tu watu wengine, kwa sababu kuna mtu mwingine anafanya kitu anasema mimi nilikuwa sielewi kwamba nimefanya hivi na muibia, lakini unakuta hata wabunifu wenyewe hawajui ile sheria ya hakimiliki kwamba hii kazi yangu naweza nikanufaika nayo vipi. Tumekuwa tukiona kama kwa mfano katika nyanja ya filamu labda katika nchi yetu tumekuwa tukiona unakuta watu wanauza kiolela, wale wamiliki wenyewe wanauza kiolela filamu zao, au watu katika mziki wanaingia mikataba holela na makampuni labda ambayo yanauza miziki katika online kwa sababu ya kuto tu elewa ile dhana nzima ya hakimiliki. Ndio maana unaweza kukuta baadaye tunalalamika, unasema kwamba huyu mtu mbona ni anaonekana ni star, amefanya labda filamu nyingi au amefanya mziki muda mrefu lakini hana mafanikio.
Hana mafanikio.
Hayo yote yanatokana na pia na kutojua sheria ya hakimiliki.
Sawa, tupumzike kidogo na kisha tutarejea tena katika kumalizia mjadala huu wa kufahamu dhana nzima ya miliki ubunifu na hatua za kinidhamu za kuchukuliwa pale ambapo kuna utofauti ama haki miliki inapovunjwa. Tunapumzika na kisha tutarejea tena. Kipindi ni Morning Trumpet. Asante sana studio, tunaendelea tena. Tunazungumzia dhana nzima ya miliki ubunifu na hatua za kinidhamu za kuchukuliwa pale haki miliki inapovunjwa. Wengi wamekuwa wanabuni, wana mawazo, wanaandika, lakini unapokuja kwenye swala la kusajili wengi hawatilii maanani, na sasa wanakuta wanapoteza mengi sana kutokana na kazi zao. Bwana Lupasio, sasa mnafanya nini ili kuwasaidia wabunifu wetu wafahamu haki zao za kusajili kazi zao na kuzilinda?
Naam.
Mnafanya nini kuwasaidia wabunifu?
Asante. Ya, kama nilivyoeleza pia hapo awali, kwanza saizi tunachofanya ni katika kutoa elimu ya kuweza kuhamasisha wabunifu wetu kuweza kuja kujisajili. Lakini tumekuwa tukifanya hivyo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Kwa mfano kama wenzetu kutoka Stallion Attorneys, mwaka jana mwezi wa 12 waliandaa workshop pale Colosseum Hotel, waliwaalika wasanii mbalimbali kwa ajili ya kuja kuwapa elimu ya miliki bunifu, lakini walitualika na sisi. Kwa hiyo tunatumia pia platform kama zile kuweza kutoa elimu na kuwahamasisha watu katika kuonyesha umuhimu wa kujisajili. Lakini pia tumekuwa tukienda mikoani. Tulikuwa tukifanya semina mikoani. Kwa mfano kama pia kuna kipindi wenzetu, kama nilivyosema wadau mbalimbali, kuna kipindi wenzetu pia wa Azam, ule kuna ule msimu wa wakati wanafanya ile nani ya sinema zetu.
Ale tamasha la sinema zetu.
Wanapokuwa wanazunguka mikoani huwa waliambatana na ofisa wetu kutoka COSOTA, idara ya usajili. Kwa hiyo alikuwa akifika kule mikoani pia wanafanya usajili kule kule na kutoa elimu kwa watu. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea kutoa elimu na kuhamasisha wadau wa umiliki bunifu kuja kusajili kazi zao. Na kwa sasa kwa mfano tumekuwa tukiongea pia hata na hivi vituo vya utangazaji ambavyo wanaonyesha kwa mfano sinema. Kwa mfano saizi vituo vingi hawapokei sinema mpaka uwe na ile copyright clearance kutoka COSOTA kuonyesha wewe ndio mmiliki.
Wewe ndio mmiliki halali, ili isije ikawaletea tabu baadaye.
Kwa hiyo ni hatua, pia ili isije ikawaletea tabu. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na nafikiri watu wengi saizi wanazidi kupata uelewa zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Tike, unafikiri kwa uzoefu uliokuwa katika kushughulikia haya masuala ya haki miliki, hasa ubunifu, nini hasa unaona kifanyike ili kupiga hatua zaidi?
Ndio. Hasa ni kikubwa zaidi ni kuwapa elimu wa watu wote wanaodili na sanaa, vitu vya sanaa.
Na sanaa isiyo mziki tu ama
Lakini sio mziki tu, hata waandishi wa vitabu, waandishi wa vitabu hawa ambao wanafanya performance, ambao wana perform jukwaani. Kuna mwingine anakuwa ametengeneza mchezo wake mwenyewe. Yaani kama tuseme watu wanaofanya hizi michezo ya kufundishana dansi, Vitu mbalimbali, vitu kama hivyo, anaweza pia akasema kwamba mimi ndo nilibuni hii kitu na akasajili. Na sanaa pia inahusika kwenye uandishi.
Hata misemo, mtu akiwa na msemo wake anaweza ukausajili.
Sasa kwenye misemo hapo inaweza ikawa ni msemo kutokana labda na biashara. Kwa mfano tuseme kwa wewe labda una biashara yako ya kuuza labda aina fulani ya product ambayo sio kwamba ni iko unique, inaweza ikawa ndio ni common, lakini labda vitu ulivyotengenezea ni unataka ni tofauti kidogo na vingine. Kwa hiyo unachotaka ni jina lako lije lijulikane kutokana na hiyo product yako. Kwa hiyo unaweza ukajisajili pale kwenye mamlaka ya usajili wa leseni na biashara BRELA. Unaweza ukaenda kusajili kitu kinaitwa trademark ambayo ni alama ya biashara.
Au trademark, yeah.
Trademark unaweza ukasajili either logo ya hicho kitu au jina au maneno. Kwa hiyo unaweza kwa mfano nilivyofika hapo nje niliona Uhai Productions. Nikaona imeandikwa neno Uhai na imewekwa alama fulani. Kwa hiyo kitendo cha wewe kwenda kusajili lile jina Uhai na ile alama yako, mtu mwingine akija kuitumia akatumia na zile rangi ile ya blue na nyekundu, unaweza pia ukashtaki ukasema kwamba huyu kachukua kanigeza ili labda apotoshe market, watu wanunue vitu vyake badala ehe.
Haribu soko.
Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo vinajitokeza. Sasa vikijitokeza kama hivyo, wewe unakuwa una maslahi yako, wewe mmiliki. Sasa kwa ujumla sio tu elimu tu, na pia hata hizi wizara husika na mashirika husika kama COSOTA
Na wao COSOTA ambao wako hapa.
wanavotoa hizi elimu zinawasaidia watu binafsi tu, hata sio lazima uwe ni msanii, hata mtu binafsi mwenye biashara yake pia kuwa na mwamko wa kusema mimi na kitu changu fulani na brand yangu fulani nataka niisajili ili isiigwe na mtu mwingine. Kwa ujumla ni elimu kwa wananchi na pia kuwahamasisha wananchi hata kupitia hizi luninga kwamba vitu fulani ni vya muhimu wazingatie. Kwa yeah.
Sawa sawa. Sawa sawa, Tika Mwakilasa. Tumalize kwako Lopikesio.
Ndio.
Haki miliki ya ubunifu wa kwa mfano mtu kabuni labda umeme, uzalishaji wa umeme sijui nani, na hiyo inaingia humu ama sijui kabuni je, nani nini gari au vitu kama hivyo.
Okay. Labda naweza nikasema kwenye tunaposema kwamba miliki bunifu au kwa Kiingereza wanasema intellectual property ina matawi.
Intellectual property. Nilifikiri ni masuala ya nani tu uandishi.
Kwamba hiyo intellectual property ina matawi. Kwa hiyo moja ya tawi lake ni copyright ambayo hakimiliki. Kuna tawi lingine ni trademark. Kuna tawi lingine inaitwa patent. Kuna tawi lingine inaitwa mambo industrial design. Kwa hiyo kuna matawi muhimu kama matano sita hivi. Kwa hiyo hilo unalozungumzia, kwa mfano umiliki labda ya amebuni umeme, amebuni gari, au yanaingia kwenye masuala ya patent, ubunifu wa mashine au nani ambayo yanaendana na mambo ya teknolojia.
Sawa sawa.
Ambapo kwa Tanzania pia patent inasajiliwa BRELA, lakini pia kuna taasisi pia nyingine ambao wanasimamia wale, kama umewahi kuwasikia COSTECH, ile tume ya sayansi na teknolojia, pia unapeleka wanaangalia kwamba hiki kweli ni kitu ambacho ni kipya. Kwa hiyo sasa ukija kwenye haki miliki sasa copyright ambayo ni moja ya tawi la intellectual property, ndio COSOTA wako hapo.
Kwa bado mpo katika ndio. Sawa sawa.
Ukija kwenye mambo ya trademark, industrial design, patent unakuta BRELA. Yeah.
Kwa kila kitu kipo katika utaratibu, ni watu tu kutokufahamu.
Ndio. Yeah, ni watu.
Basi nawashukuru sana, asanteni sana, tumefahamu hiyo dhana nzima ya miliki ubunifu inavyokuwa, lakini pale hatua za kinidhamu zinachukuliwa pale ambapo mtu anapovunja ama anapokiuka ule utaratibu na kuiba mawazo ya watu ama ubunifu wa mtu na kuufanya wa kwake. Wameshasema kwamba faini zimeongezeka, adhabu zimeongezeka, eh?
Ndio.
Sasa hivi zimekuwa
Hizi mpaka milioni 20
kwa mtu ambaye atakaiba mawazo ya mtu, ubunifu wa mtu.
au 30% ya vile vitu vilivyokamatwa, kwa sababu kuna watu wengine mnaendesha operation unakuta ana mitambo ya kudurufu kazi za watu.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza Tozwa faini ya milioni 20 au 30% ya mali ambazo atakuwa amekutana nazo, kwa sababu hatuwezi tukakukamata huko na mali ya milioni 200 tukakupiga faini ya milioni 20. Tutapiga 30% whatever is higher, yani ambacho kitakuwa ni kikubwa kati ya milioni 20 au 30%.
Kwa hiyo mtagawana. Na yeye atakuwa anapata.
Ni faini ambayo inaingia serikalini.
Sawa sawa.
Lakini kama nilivyosema, yule pia ambaye kazi yake imeibiwa atakushtaki kwa kosa la madai.
Imeibiwa.
Na sisi kama COSOTA tutakuja mahakamani kwa ajili ya kutoa ushahidi ili aweze kupata haki yake.
Na vipi mnadhibiti uwizi wa sanaa zinazotoka nje ya nchi ambazo zina watu wanazidurufu hapa hapa?
Kimsingi COSOTA ni mwanachama wa shirika la miliki bunifu duniani, World Intellectual Property Organization.
Ndio.
Na pia COSOTA inaingia, kuna kitu tunaita reciprocal agreement na taasisi za nchi mbalimbali ambazo kama COSOTA zinasimamia haki miliki katika nchi husika. Kwa hiyo sisi kama wanachama wa shirika la miliki bunifu duniani na wanachama wa Berne Convention, kwa hiyo tuna wajibu wa kulinda kazi hata za nchi nyingine ambao ni wanachama wa Berne Convention au taasisi ya ile nchi tumeingia nao mkataba COSOTA kulindiana kazi zao.
Vienna Convention.
Berne Convention.
Vienna Convention.
Berne Convention.
Sawa, nawashukuru sana. Hakika tumeweza kujifunza mambo ya Berne Convention, namna ambavyo ubunifu wa mtu unaweza ukazuiwa ama ukaangaziwa ama ukalindwa ili mtu mwingine asiweze kuiba ubunifu huo na kufanya wa kwake. Kwa hivi sasa napumzika na ninaruhusu ndugu zangu hawa kwenda kutekeleza majukumu yao ya kila siku, nami niweze walau hata basi meza mate kidogo, na kisha nitarejea tena katika mchaka mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim.